Wewe unakuja unamletea mkwala, mimi nitakuchimba mkwala na utaamka tena. Na hili naomba niwaeleze ndugu zangu na Kariakoo, utoto ukizidi hatuwezi kufikia.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ALBERT CHALAMILA amewasili eneo la Kariakoo kuweza kuzungumza na wafanyabiashara juu ya jambo ambalo linaendelea, wafanyabiashara kuweza kuandamana na kuweza kufunga maduka yao wakishinikiza serikali iweze kutengeneza mazingira rafiki dhidi ya wafanyabiashara hao. ALBERT CHALAMILA amewasisitiza wafanyabiashara hao kuweza kufungua biashara zao ili waweze kufanya biashara wakati jambo lao likiweza kushughulikiwa na serikali. Hebu tumsikilize ALBERT CHALAMILA amezungumzaje kuhusu swala hilo ambalo linaendelea katika eneo la Kariakoo. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.
Wewe unakuja unamletea mkwala, mimi nitakuchimba mkwala na utaamka tena. Na hili naomba niwaeleze ndugu zangu na Kariakoo, utoto ukizidi hatuwezi kufikia hapo. Kwa mimi cha kwanza ninachopita hapa ni kuambia hongereni, asanteni mliokubali, na nyinyi ambao mmeendelea kufunga na wathibitishia kwamba nitazilinda biashara zenu, wala hakuna mwizi atakayeiba. Mkitaka kufunga kwa mwezi sawa, wakati sisi tunaendelea kushughulikia yale mlioyapeleka. Mmenielewa ndugu zangu? Biashara sio siasa. Leo hii jioni utagundua kuna hasara imeingia. Leo hii jioni, wala usubiri kesho wala kesho kutwa. Siasa huwezi kuigundua hasara zake. Lakini kama huu ndio mchezo, Tanzania ni kubwa sana. Tanzania ina mikoa 26. Ukienda Zanzibar kote huko biashara zinafanya kazi. Ukienda hii Dar es Salaam ni kubwa mno. Hatuwezi kuishi maisha haya kila mara. Na mimi nikisema mkuu wa mkoa, hebu nije na mimi nikae dukani kwako niangalie kiwango kikubwa cha ukwepaji wa kodi unaofanyika. Nyie mtaishi hapa Kariakoo? Kwa sio kwamba mimi ni chizi, sio kwamba sina akili. Nafahamu kuna wakati mwingi risiti hamtoi, lakini sijawahi kupelekeni mahakamani. Lakini nyie muda mfupi tayari maduka yenu yamefungwa. Basi inshallah na Mwenyezi Mungu atatufikisha mahali pema. Kwa mimi cha kwanza nimekuja kusema asanteni sana. Na mimi ndio mkuu wa mkoa, napita huko kote kuambia waliofungua hongereni, na hakuna mtu yoyote atakayewasumbueni. Lakini yale yote ambayo mmeyapeleka kama ni bungeni, yote yanaendelea kushughulikiwa. Sasa hebu niwaulize swali ndugu zangu. Ikitokea mambo hayo yakachukua pengine mwezi mmoja, na mimi nikasema askari wangu wote watalinda eneo hili, hakuna mtu tena kufungua duka mpaka atakaposuluhisha kwa mwezi mmoja, itakuwa sawa sio sawa?